Collins, unaweza kutuambia nini ilifanyika imejiri?
Kitu nakumbuka tu ni hao watu wakitushika hapa parliament, wakitupeleka hadi Naivasha Road, wakatuacha katikati ya barabara. Immediately Subaru tatu zikakuja zikatuchukua. Maaskari walikuwa na bunduki, walitucock, wakatuambia tusitoroke. Walikuwa all civilian and masked, walikuwa masked. Wakaanza kunigrab mimi, wakinipiga, wakiniingiza kwa Subaru by force. Wakatufunga macho na wakatu blindfold. I can't tell exactly where walituweka, but walituweka kwa room. Wakaanza kuniuliza mimi nilikuwa peke yangu, wakaanza kuniuliza maswali. Ni nani anatufund? Kwa nini tunasumbua serikali? Ati tumetoka, tumekosa kazi ya kufanya, tunakuja kusumbua serikali. Walikuwa wanakuuliza wakinigonga makofi.
Mm. Oh, pole sana Collins.
Leo asubuhi wametudrop huko forest saa 8 huko Kibera ya huko Kibera highway karibu na forest hapo kando.
Mm. Usiku. Mm. Mm. Wakawaambia nini?
Bado watatutafuta tuache ujinga.
Mm. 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 Oh, okay. Na nini wakiwa drop kwa forest walikuwa wamefold macho.
Bado walikuwa wameturoll macho, walikuwa wametufunga na walikuwa wamejifunika, sikuwahi waona.
Mm.
Yeah, until date.
Okay. Na wao wenye walikuwa wanaongelesha, ulikuwa unaweza sikia sauti anaongea kama Mkalenjin, Mkikuyu, Mjaluo, sauti.
Naweza sema walikuwa wamemix.
Mm.
Yeah, there was accent ilikuwa ya lugha tofauti.
Mm. Oh. Haya, pole, quick recovery Collins.
Thank you.
Haya.